Mara baada ya mapumziko mafupi awali nilikwambia kwamba nitakuwa na mgeni hapa ambaye anatokea ZURA, mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati, na zaidi tunaangalia matumizi sahihi ya gesi ya kupikia. Imeonekana kuna changamoto hapa, kuna baadhi ya wananchi wanashindwa kuelewa matumizi sahihi, kwa sababu unaweza ukatumia kitu lakini ikawa sio sahihi katika kutumia kitu kile. Kwa hiyo hapa tutapata elimu zaidi kutoka kwa afisa uhusiano kutoka pale ZURA, ambapo nipo naye hapa Bwana Hassan Juma Amur, naye ndiye ambaye atahusika zaidi katika kutupatia hili somo kwa siku ya leo. Nikusihi tu endelea kutufuatilia ili kupata faida ya haya ambayo tunayazungumza hapa, lakini pia uwe ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa sasa wanatumia kiusahihi hii gesi ya kupikia ambayo kwa sasa tayari tumeona imetawala sana katika majumba yetu. Bwana Hassan, karibu sana katika Kumepambazuka kwa siku ya leo bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na moja kwa moja basi mimi nafikiri tuanzie mazali ipo ni ZURA. Kwa hiyo vizuri wananchi waifahamu ZURA ni nini hasa tunapoizungumzia.
Ndio, asante sana. Kama ulivyoeleza awali, mimi naitwa Hassan Juma Amur, ni afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, kiufupi ZURA. Na hii mamlaka inahusika na udhibiti au usimamizi wa huduma za maji na nishati kwa hapa Zanzibar. Na tukiongelea nishati hapa tunaongelea umeme, mafuta na gesi ya kupikia. Mafuta, kuna mafuta aina tano sisi tunasimamia au tunadhibiti. Kuna petroli, kuna diesel, kuna mafuta ya taa, kuna mafuta ya banka, haya ni mafuta ya meli pamoja na mafuta ya ndege. Mafuta aina tano. Kwa hiyo ni umeme, mafuta na gesi ya kupikia. Na hizi tunazisimamia vipi? Hizi tunazisimamia au kudhibiti kiufundi na kiuchumi. Kiufundi hapa tunaangalia ubora wa hizi bidhaa, tunaangalia kiwango kinachoingia kuanzia pale bidhaa inapoingia mpaka inaposambazwa kwa wananchi. Kwa kiuchumi tunapanga bei au tunaangalia ubora wa bei ya ile bidhaa ili mwananchi apate ile huduma kwa bei nafuu. Kwa hiyo huu ndio usimamizi wa hizi huduma za maji na nishati.
Umezungumzia masuala ya udhibiti.
Ndio.
Hebu tuangalie katika upande wa gesi. Ni gesi aina gani ambayo ZURA mnaidhibiti sasa?
Asante sana. Kwa kweli hili ni swali tunaulizwa sana na wananchi kwamba sisi tunadhibiti gesi aina gani. Sisi tunadhibiti gesi ya kupikia au kitaalamu inaitwa liquefied petroleum gas. Hii ni gesi kwa tunafahamu sisi wanaotumia hii gesi ni gesi tunayoona kwenye mitungi kwa ajili ya matumizi ya kupikia, na sio gesi asilia wanaofahamu watu kama ile inayochimbwa kule Mtwara. Hapana. Hii ni gesi ya kupikia inaitiwa kwenye mitungi, na hii gesi ni jamii ya mafuta. Kwa hiyo zinapopatikana petroli, diesel na mafuta taa ndio inapopatikana hii gesi ya kupikia. Labda niwafahamishe kidogo utofauti wake kati ya gesi asilia na hii gesi ya kupikia. Gesi asilia kikemikali zaidi imeundwa na kemikali inaitwa methane kwa asilimia kubwa, wakati gesi ya kupikia ni combination ya propane na butane. Kwa hiyo gesi ya kupikia automatically ile ni gesi iliyokuwa inaweza kuwekwa kwenye mfumo wa kimiminika na kuingizwa kwenye mitungi kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo wananchi waelewe kwamba hii gesi wanaotumia kwenye mitungi sio gesi asilia inayopatikana Mtwara. Hii gesi ni jamii ya mafuta na tunaagiza kutoka nje kama tunaagiza mafuta mengine.
Sawa. Na kwa nini mkahisi kwamba ni vizuri kudhibiti hii gesi ambayo tunakuwa tunatumia ama gesi ya kupikia?
Sawa sawa. Kwa kweli hii sekta ya gesi ni sekta iliyokuwa inakuwa kwa kasi kubwa sana, kama vile ukiangalia sekta ya mafuta. Na mamlaka inasimamia au inadhibiti sekta ya maji, umeme, mafuta na gesi. Ukiangalia sekta ya maji na umeme ilikuwa tayari ipo chini ya serikali. Ukiangalia shirika la umeme na mamlaka ya maji ZAWA wako chini ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo zilikuwa tayari zina usimamizi mdogo tayari upo pale. Ukitofautisha na hizi sekta zilizokuwa chini ya kampuni za binafsi kama sekta za mafuta pamoja na sekta ya gesi. Kwa hiyo tayari moja kwa moja kama sekta ikiwa chini ya kampuni binafsi, wao zile kampuni zinapanga wenyewe bei wanavyojua wao. Kwa hiyo lazima ile biashara isimamiwe na chombo maalum ili mwananchi apate huduma iliyokuwa bora na pia apate huduma iliyokuwa bei nafuu.
Kuna swala la uingizaji, kuna swala la usambazaji, pia kuna swala la uuzaji wa rejareja.
Ndio.
Usimamizi wa sekta ya gesi ya kupikia ukoje katika nyanja hizi ambazo tumezitaja?
Ndio, asante sana. Sekta ya gesi inafanana na kama nilivyosema sekta hii ya mafuta tunaosimamia. Kwa hiyo usimamizi wake unaanzia uingizaji, na uingizaji hapa, haya mitungi ya gesi yana au hii gesi yenyewe ya kupikia inanunuliwa kutoka nje kama zinanunuliwa mafuta, yanaingia mpaka Dar es Salaam, na Dar es Salaam pale yanaingia kupitia uingizaji wa pamoja. Kwa hiyo hizi kampuni zinanunua nje Saudia, nakuja pale mafuta Dar es Salaam, na yakiingia pale wengine watatia kabisa kwenye mitungi haya midogo, watasafirisha kuleta hapa Zanzibar. Lakini kampuni mbili, kampuni ya Viges na Oryx, wao wanasafirisha ile gesi yenyewe mpaka hapa Zanzibar, wanapeleka kwenye maeneo yao na wanajaza kwenye mitungi hapa hapa Zanzibar.
Kwa mtungi.
Kwa hiyo uingizaji wake ni kama vile uingizaji wa mafuta, yaani unasafirishwa kutoka nje, unaingia Dar es Salaam pale, unaangaliwa kiwango chake, afu unakuja Zanzibar hapa pia wenzetu wa ZBS wanakagua, baadaye unaenda kwenye maeneo yao na kujazwa kwenye mitungi.
Kwenye mitungi. Tumeshazungumzia katika swala hilo la usambazaji. Tayari mwananchi anataka sasa aende kwenye kituo husika kwa ajili ya kwenda kujipatia ile gesi ya kupikia.
Ndio, ndio,
Kuna vitu gani vya msingi ambavyo yeye anatakiwa vizingatie sasa anapokwenda kununua ile gesi?
ndio. Asante sana. Kwa kweli mwananchi, kuna mambo mingi ya kuzingatia wakati wa kwenda kununua yale mitungi ya gesi. Cha mwanzo, wewe kama mteja ukifika pale dukani panapouza haya mitungi ya gesi, cha mwanzo ule mtungi kabla ya kununua uangalie mtungi wenyewe. Je, una rangi na nembo ya kampuni? Sababu kwa hapa Zanzibar kwa sasa kampuni zinaoingiza mitungi ya gesi ni kampuni 5 tu. Kwa hiyo ujue kwamba mimi kwa sasa hivi nanunua mtungi wa rangi fulani umeandikwa labda kampuni ya Oryx au labda kampuni ya Viges au labda kampuni ya Oges au Mihan Gas. Kwa hiyo zile kampuni zinatofautiana, zina majina na zina rangi zao. Kwa hiyo ujue kama mimi nimenunua mtungi wa kampuni fulani, ili usije ukapata ukauziwa mtungi uliokuwa hauna nembo wala rangi. Ikitokea tatizo lolote hujui kampuni gani ndio ilikuuzia ule mtungi. Kwa hiyo lazima utambue kwanza kampuni ya huo mtungi wenyewe unatoka kampuni gani. Cha pili, ule mtungi pia uangalie tarehe ilikuwa pale kwenye mtungi.
Utajuaje tarehe pale?
Tarehe pale imeandikwa kwa rangi nyeusi na imezungushwa na duara.
Okay.
Na kawaida utaona imeandikwa labda namba 10 au labda namba 12, 13, 20, ile ni mwaka. Kwa hiyo ukiona namba 19 inamaanisha 2019.
Okay.
Na wenyewe wanasema kwamba wataalamu wa hii sekta wanasema kwamba mtungi maisha yake ni miaka 10, lifespan yake. Kwa hiyo mtungi ukizidi miaka 10 haufai kutumika sokoni tena. Kwa hiyo mtungi ukiona kwamba kwa sasa hivi umeandikwa 11 inamaanisha huu mtungi umetengenezwa 2011. Kwa sasa una miaka 10 sokoni, haufai tena kutumika. Nasema miaka 10 ndo mwisho wa matumizi ya mtungi wa gesi.
Mwisho wa matumizi ya mtungi.
Na pia uhakikishe ule mtungi una kizibo cha pale juu. Kile kizibo kawaida kazi yake ni kuhakikisha kwamba ina regulate ile gesi inayoingia na kutoka, na pia ni itakuwa ndo uungaji wake kati ya ile pipe inaenda kwenye jiko pamoja na pipe inaenda kwenye gesi. Na ukiondoa kizibo pia lazima kuwe kuna seal pale juu au kama plastic fulani ifungwe juu ya kile kizibo cha mtungi. Ile plastic ni kuonesha kwamba huu mtungi ni mpya na haujafunguliwa bado.
Hujatumiwa.
Kama vile chupa ya maji unavyoiona ukinunua wewe, lazima kuwe kuna plastic juu ya kile kifuniko ili ujue haya maji ni mapya, ndio unafungua na kunywa. Kwa hiyo mtungi wa gesi pia lazima uhakikishe una plastic yake pale juu kuonesha kama bado ni mpya. Na pia uhakikishe kwamba uzito umeandikwa pale. Kawaida uzito wa mtungi wa gesi unapimwa kwa kilo. Na kwa mfano imeandikwa kwenye mtungi wa gesi kilo 30.2 kwa mfano, inamaanisha pale nusu inakuwa ni Kilo 15 kwenye ile 30.2 inakuwa ni gesi yenyewe ya ndani, na kilo 15.2 inakuwa ule mtungi wenyewe. Kwa hiyo divide, ukiangalia pale kuna mtungi wenyewe kilo zake na kuna kilo za gesi.
Gesi. Ndio.
Kwa wenzetu Tanzania bara utakuta mitungi yao wameiainisha pale pale kilo 15 gesi ya ndani, kilo 15.2 mtungi, kilo 0.1 kizibo cha juu, wameonesha pale ili wewe mwenyewe uone. Lakini kwa hapo wameijumuisha kwa pamoja. Sema kawaida ni nusu kwa nusu, kwamba nusu ya kilo ni ile gesi iliyokuwa ndani yenyewe na nusu ya kilo ni ule uzito wa mtungi.
Uzito wa mtungi.
Na kwa mujibu wa kanuni zetu sisi za LPG za gesi ya 2017 zinaeleza kwamba kila muuzaji lazima awe na mizani. Mizani kwa ajili ya kukupimia wewe mteja ukienda pale, kuhakikisha kwamba zile kilo zimetimia kwa mujibu wa ule mtungi ulivyoandikwa.
Zimetimia. Okay. Kuna shida hii ya kwamba saizi tumerahisishiwa, tunaletewa ile kwamba tunapiga simu mtungi umeisha. Kuna zile ambazo za macho unaweza ukaziona, mathalan kuangalia tarehe ya mtungi, kuangalia logo ya kampuni, lakini sasa hii ya uzito sasa kwa yule ambaye kaletewa, kuna njia yoyote ambayo yeye itamfanya kujua kwamba huu ni uzito ambao umeandikwa katika huu mtungi?
Sawa sawa. Pale inavyotakiwa yule anayekuletea mtungi na kuja kufungia lazima aje na mizani, kwa sababu mizani zinabebeka, aje nazo akupimie ili uone kweli hizi kilo zinaendana na huu mtungi wenyewe ulioletewa. Na pia tunawashauri wananchi kwamba kawaida uvujaji unajitokeza wakati, asilimia kubwa ni wakati wa uungaji wa ule mtungi wa gesi kwenye jiko lako. Kwa hiyo tunashauri pale unaponunua ile gesi yenyewe, yule anayekuuzia ndo aje akufungie, kwa sababu watu wengi hawana ujuzi wa ufungaji wa mitungi ya gesi na majiko yao. Kwa hiyo tunashauri yule anayekuuzia ndo aje nyumbani kwako akufungie ile gesi.
Sasa hapo hapo katika uvujaji, ikiwa yani atajuaje kama huu mtungi sasa unavuja? Kwa sababu kuna wengine labda ni wageni katika matumizi ya hii mitungi ama hii gesi ya kupikia. Najuaje kwamba huu mtungi wangu unavujisha?
Ndo tunasema kupitia harufu. Kwa sababu tunashauri wananchi wajue ile harufu ya gesi, kwa sababu ile gesi yenyewe kiasili yake haina harufu. Ile harufu ni kemikali imewekwa maalum pale ili iwe kama ni njia ya mwananchi kujua kwamba uvujaji unajitokeza. Kwa hiyo ile harufu ni kemikali iliyowekwa maksudi ili wewe upate kama ilani ya kukujulisha kwamba kuna uvujaji.
Aiwa. Sasa udhibiti wa ZURA katika hii mitungi ambayo tayari imekwisha maliza muda wake, lakini pia kwa zile ambazo labda kilo zake haziendani na mtungi ambao umeandikwa, ukoje hapa?
Ndio. Sisi kama mamlaka tunakuwa udhibiti wetu tunasimamia ile kampuni inayoendesha ile biashara. Kwa hiyo mitungi ya kampuni fulani yenye nembo ya kampuni fulani inakuwa ile ni mali ya ile kampuni. Wewe ukinunua pale ni kama unanunua kwa ajili ya matumizi, lakini ule mtungi bado ni mali ya ile kampuni. Kama vile ukikuta tukuza yako kwenye nyumba yako ya umeme, ile ni mali ya shirika la umeme, ndio ipo kwako na wewe ndio unaitumia, lakini ni mali ya shirika la umeme. Kwa hiyo hata ule mtungi bado ni mali ya ile kampuni. Na kawaida kama mfano matumizi ya mtungi, mtungi umekwisha na wewe labda unahama mji, tuseme umehama kikazi umeenda Dar es Salaam, una mtungi wako wa gesi nyumbani, kama hamna mtu mwingine atautumia, kawaida kampuni inaruhusu uwarudishie, wanakupa pesa yako ile ulotolea kununua ule mtungi, sababu inakuwa bado ni mali yao. Na watu wanafanya kwamba mtu anasafiri ana mtungi wake wa gesi aliotumia, anarudishia dukani pale pale, mimi nasafiri, mtungi sitohitaji tena, wanakurudishia deposit yako uliotoa ya kununua mtungi.
Sawa. Sasa tuangalie katika mambo ya msingi ya kuzingatia wakati wa kusafirisha ile gesi, kwa maana kwa mwananchi ambaye amekwenda kununua anaipeleka nyumbani, lakini pia anapofika pale nyumbani namna ya kuhifadhi ule mtungi wake.
Asante sana. Kwa kweli hii ni sehemu muhimu sana na tunapata changamoto kubwa kwenye upande wa usafirishaji na uhifadhi. Ndio maana tunapenda kutoa elimu juu ya upande huu.
Kwa kweli usafirishaji wa mitungi, tunasema kwamba mitungi lazima isafirishwe ikiwa imesimamishwa wima na imewekwa kwenye sehemu iliyokuwa inasimama ili isipate mgonganiko. Na zaidi kwa haya makampuni ya usambazaji mitungi yanayosambaza kupeleka kwa wauzaji wa rejareja, utakuta wameajaza tu kwenye makeri au makenta, haijapangwa vizuri, ile haipaswi kusafirishwa vile. Lazima kuwe kuna gari zake maalum zina keji zile.
Yeah.
Kwa hiyo mitungi ikae sawa na isimame wima ili isipate kugongana wakati wa safari, kwa sababu wanasema ile gesi ina pressure. Sasa kwa mfano mtungi ukilala, ile pressure itaelekea kule kwenye vali au kile kizibo cha pale mbele. Na hii vali kwa wale wanaoendesha baskeli au pikipiki wataielewa, inakaa pale kwenye mpira
Kabisa, Na ukifanya mchezo inawezekana ikaruka kabisa.
ikaruka na upepo ukatoka. Kwa hiyo na kwenye gesi ndio hivyo hivyo, kuna vali pale. Kwa hiyo ile pressure ikiwa inagonga kwenye vali, inaweza vali ikatoka na mtungi ukaruka, na kama kuna chanzo cha moto ikasababisha hatari.
Athari.
Kwa hiyo tunasema mtungi usilale. Ile vali iko pale kwa ajili ya kumonita ile gesi ya ndani ili isitoke na uunganishe na jiko lako, lakini ikiwa imelazwa na ina mgonganiko, ile pressure inaweza kusogea kwenye vali kule kusababisha hatari. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu sana sana kwa hawa waingizaji wakubwa na wauzaji, wasambazaji pamoja na wauzaji rejareja juu ya usafirishaji. Na pia wananchi pia tunaendelea kutoa elimu kwao kwamba mtungi ukiusafirisha usiusafirishe tu kiholela hivi kwenye baskeli umeulaza tu, au mtu katia kwenye gari yake kaulaza, lazima usafirishe umesimamishwa vizuri.
Imesimama.
Na ndio maana tunashauri zaidi kwamba wale wanaokuuzia ndio kusafirishiwa kuletee kwako. Kwa upande wa uhifadhi tunasema ni muhimu sana kwamba utapohifadhi mtungi wako kuwe kuna hewa ya kutosha. Kama ni nyumbani kwako uhifadhi sehemu iliyokuwa madirisha yako wazi au mlango uko wazi, ili kama kuna uvujaji wowote unaojitokeza ile gesi itoke na hewa. Kwa hiyo tunashauri zaidi ni uhifadhi wa sehemu ilikuwa kuna hewa ya kutosha. Kwa wale wauzaji wa rejareja lazima ile mitungi waiweke nje kama display, na nje lazima kuwe kuna keji zile maalum za kuwekea mitungi, sio tu imewekwa kiholela nje kama hivi. Lakini tunaona hii changamoto kwa kweli.
Tuzungumzie hapa hapa katika uhifadhi kwa hawa ambao wanauza rejareja. Je, mtungi ule ukiuweka katika jua hakuna athari yote ambayo inaweza ikajitokeza? Kwa sababu unakuta wengine wamehifadhi labda sehemu ya nje kuonyesha kwamba hii bidhaa inapatikana, lakini ni sehemu ambayo jua linapiga.
Ndio.
Je, hakuna athari yote ambayo inaweza ikajitokeza ama ni sahihi pia katika kuhifadhi ule wa mitungi?
Hakuna athari itajitokeza kwa sababu ule mtungi wenyewe ulivyotengenezwa, ile material yake, kile chuma chake kinaweza kuabsorb ile heat wenyewe wanasema. Kwa hiyo hiyo haina shida. Sema ule uhifadhi wake kuna mwongozo maalum umeandaliwa, na kwa sasa tunaendelea kwenye hatua ya kwanza ya kutoa elimu. Huu ni mwongozo wa uuzaji rejareja wa sekta ya gesi, na mwongozo huu utawaongoza wale wauzaji rejareja juu ya uhifadhi, juu ya usafirishaji na juu ya ule uuzaji wa ile bidhaa kiujumla, kwa sababu kwa kweli sasa hivi changamoto ni kubwa kwa upande wa uuzaji rejareja. Kwa wenzetu, wadhibiti wenzetu kwa mfano Tanzania Bara wa EWURA, wao kwa upande wa gesi wanasimamia uingizaji na wasambazaji hawa wakubwa, hawajafika kwa wauzaji rejareja. Lakini kwa mamlaka ya ZURA tumeona tufike mpaka kwa wauzaji rejareja, kwa sababu sisi tofauti na wenzetu hapa kisiwa ni kidogo, na naamini tunaweza kumonita hawa wauzaji wa rejareja. Na kwa sasa usimamizi wa uuzaji rejareja kabla huu mwongozo kutoka, tulikuwa tunashirikiana na hawa waingizaji wakubwa pamoja na wasambazaji. Kila muingizaji kwa sasa kuna kampuni 5 za waingizaji na kampuni 8 za wasambazaji kwa Unguja na Pemba. Tulikuwa kwenye moja ya vigezo ni kwamba kila msambazaji lazima tuletee listi ya wauzaji wa rejareja wake anawasambazia hii biashara. Kwa hiyo kila msambazaji ana listi yake kwamba mimi wauzaji wangu wa rejareja ndo hawa 100, na mimi nasambaza duka hili hili hili, mkoa huu mkoa huu mkoa huu. Kwa hiyo kupitia listi yao ndio sisi tunaenda tunakagua na yale maduka madogo dogo. Lakini bado changamoto ni kubwa, kwa sababu utakuta kuna Maduka wanachanganya biashara, mtu anauza mchele huku hapo hapo kuna mitungi ya gesi pembeni, na changamoto ilikuwa kwamba yule yule muuzaji wa biashara, tuseme biashara ya mchele au biashara ya bidhaa fulani, anaenda kwenye manispaa husika anapata leseni ya ile biashara. Kwa hiyo akishapata leseni ile ya biashara, anatumia leseni ile kuuza pia gesi kwenye lile duka lake. Au utakuta mtu ana leseni ya saluni ya kati ya nywele, anaona pia anaweza kuweka mtungi pale mbele. Hapana. Ndio maana sasa hivi kuna vikao, mamlaka imekaa pamoja na wadau wenzetu wa hizi sekta ya gesi ikiwemo manispaa na ZIPA na KMKM pamoja na zimamoto na wadau wengine wote wanahusika kwenye hii sekta, ili tukae chini sote kwa pamoja tujue jinsi gani tunaweza kukamilisha huu mwongozo wa uuzaji wa rejareja kikamilifu zaidi, kwa sababu ukiona changamoto ndio hiyo. Kwa hiyo tukienda mbele tutahakikisha kwamba yule muuzaji wa gesi atakuwa anauza gesi tu na leseni yake itapatikana ZURA. Hatoweza kuchanganya biashara zake. Mtu atakayefanya biashara ya kuuza bidhaa za sokoni atauza bidhaa za sokoni peke yake na leseni hazitochanganyika kama inavyotokea sasa hivi. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kidogo kati ya sisi wa wadau tunaosimamia hizi sekta, lakini tutakaa chini na kwa sasa huu mwongozo ukishakamilika na kutoka, tunaamini itasaidia sana hii sekta ya uuzaji wa rejareja, kwa sababu kwanza itapunguza wauzaji, kwa sababu watakuwa mpaka utimize vigezo fulani ndio utaweza kuuza gesi. Kwa hiyo naamini itapunguza, lakini kwa kupunguza ni kwa lengo la kuleta ubora kwenye ile huduma na kuhakikisha kwamba mwananchi anapata huduma yenye kiwango na huduma iliyokuwa salama.
Katika upande wa matumizi hapa, bila shaka kuna watumiaji wa gesi sasa nje ya mji ambao nao pia wamehamasika katika matumizi, japo kwamba sio sana, lakini tunasema wamehamasika.
Ndio.
Tuangalie sasa watu wa aina hii mnawafikiaje katika kuhakikisha kwamba mnawapa elimu juu ya matumizi sahihi ya hii gesi ya kupikia?
Asante sana. Kwa kweli tuna kama kitengo cha uhusiano tuna kampeni maalum ya kutoa elimu juu ya matumizi ya gesi, na si kutoa elimu tu juu ya matumizi ya gesi, pia kushajihisha wananchi waanze kutumia gesi ya kupikia waliokuwa hawatumii. Hii ni kujaribu kukata matumizi ya kuni na mkaa na kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira yetu ya Zanzibar hapa. Kwa hiyo kwa upande wa mjini zaidi tunaenda kwenye vipindi vya radio, tunakuja kwenye vipindi vya TV, lakini vijijini zaidi tunatumia zaidi kampeni ya uso kwa uso. Tunaenda kwa wananchi moja kwa moja, tunakutana nao, tunawapa elimu, tunaenda kwa wale wauzaji rejareja wa yale maeneo ya vijijini kule, wao ndo wanauzia kule. Kwa hiyo tunawafuata wale, tunahakikisha kwamba wale wanatuletea wale wateja wao, tunaongea nao, tunawafahamisha na pia tunawashajihisha watu vijiji tofauti juu ya matumizi ya gesi, na tunawaonesha faida zake, faida za kiuchumi, kwamba wananchi wengi hawafahamu kwamba gesi kiujumla ni bei rahisi ukilinganisha na matumizi ya mkaa au kuni. Lakini bado perception za watu ni kwamba kuni na mkaa ndo rahisi. Hapana, matumizi ya gesi ndo rahisi
Na hasa kwa upande wao, kwa sababu wanahisi kwamba labda watu wa vijijini kwa wao ni rahisi zaidi matumizi ya mkaa na kuni kulikoni hii gesi.
Ndio. Ndio. Na pia ile gesi yenyewe kwa upande wa vijijini tunaona changamoto ni kwamba wanaona ni kama ni nishati hatari. Na zaidi tunawapa elimu juu ya ile nishati yenyewe kwamba hii ni nishati rafiki na nishati rafiki kwa mazingira na pia ni nishati rafiki kiuchumi. Zaidi kuwashajihisha juu ya matumizi ya hii gesi ya kupikia.
Sasa kuna wale ambao wanatumia ama kuna watazamaji wetu wapya ambao wao labda wamehamasika katika kwenda kutafuta hii gesi ya kupikia. Kitu gani cha msingi ambacho anatakiwa kizingatie wakati pale anafanya matumizi sasa? Nataka nitumie gesi yangu hii, nini ambacho anatakiwa akizingatie zaidi?
Sawa sawa. ZURA kama mamlaka kikubwa tunajaribu kuelimisha wananchi wanaotumia haya mitungi ya gesi juu ya matumizi salama, ili aweze kutumia ile gesi kiusalama zaidi kwa hali yake na mali zake. Kwa hiyo Zaidi mwananchi aliyokuwa tayari ana mtungi wa gesi nyumbani, sisi tunamshauri kwamba kama mwanzo nilivyosema, ule uungaji wa mtungi na jiko pale ndo kuna changamoto kubwa ya uvujaji. Kwa hiyo ni vizuri sana kwamba akiwa na gesi nyumbani, kwa upande wa kuunga, bora ampigie simu yule aliyemuuzia ndo aje amuungie, kwa sababu uvujaji mwingi unajitokeza kwenye uungaji.
Aliyemuuzia.
Zaidi unaweza ukiunga mtungi wa gesi na jiko, au utakuta muda mwingine jiko lako lenyewe pia halijafanyiwa service. Kwa hiyo utakuta umejaribu kuunga, kumbe kuna sehemu haijakaa sawa, gesi inatoka.
Gesi inapotea.
Kwa hiyo tunashauri kwamba yule alokuuzia ndo aje akuungie.
Na ndio maana wengine wanalalamika, wanasema kwamba natumia gesi mimi labda kwa wiki tu imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo ni gharama zaidi, kumbe ni katika matumizi sahihi. Naam, hilo la kwanza. Jingine.
Pili, kwamba tayari ushaunga mtungi wako, unataka kuanza kupika. Tunasema kwamba kama umejitokeza uvujaji, lazima uwe harufu uisikie. Kwa hiyo ni vizuri uijue ile harufu ya gesi yenyewe, lazima uijue ili ikusaidie wewe kwenye kugundua kwamba kuna uvujaji wote unajitokeza. Na jingine ni kwamba ule mtungi wenyewe uhakikishe kwamba kama unanunua mtungi ule wa kiasi labda wa kilo 30, tunashauri kwamba mtungi ukae chini, jiko likae juu, kwa sababu ile gesi lazima ipande, sio kwamba ishuke. Kwa hiyo kama una mtungi usiweke mtungi juu, jiko chini.
Aiwa.
Lakini kuna ile mitungi midogo ilikuwa automatic tayari jiko lake liko juu. Kwa hiyo ile ina
Yaani ile ndio inayotakiwa kwamba pressure yake ende zake juu.
iende zake juu.
Yeah, Sio
Na hii pia hata ukiangalia changamoto kwa wale wananchi waliokuwa wanakaa kwenye, labda utakuta mtu amekodi chumba tu, amekaa kwenye chumba kimoja, labda hamna hata dirisha. Kwa hiyo hata uhifadhi wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo tunashauri hata kama umekodi chumba tu unakaa sehemu na una mtungi wako wa gesi, bora toka nje, fanya upishi wako, alafu rudi zako ndani.
rejesha ndani. Na kitu gani sasa ambacho natakiwa uwe nacho? Mathalan upo katika matumizi ya gesi yako ile ama hiyo gesi ya kupikia, lakini kuna kwa bahati mbaya imetokezea athari. Nini ambacho sasa unatakiwa ufanye wakati ule wa ile athari ambapo inaendelea?
Ndio. Athari hapa tunaongelea uvujaji, kwa sababu gesi zilivyo kwamba haiwezi kutokea athari mpaka itokee chanzo cha moto. Kwa hiyo kwanza itakuja uvujaji. Uvujaji ukijitokeza utasikia harufu. Na ukihisi kuna uvujaji, kama jiko hujaliwasha usiliwashe, lakini kama tayari unapika unahisi kuna uvujaji, lizime jiko. Na pia kama kuna umeme pale, labda kama umewasha taa usizime, na kama umeizima usiwashe, kwa sababu wanasema ule wakati wa kuwasha na kuzima taa kuna spark inajitokeza pale, kama ndo spark ya umeme, ili umeme ufike ile taa iwake. Kwa hiyo ile inaweza kuwa chanzo cha moto wakati huku panavuja. Kwa hiyo kama taa imewashwa iache tu, na kama imezimwa usiiwashe. Na jingine ni kwamba kama uvujaji bado unaendelea, tunashauri uzime pia hii regulator. Regulator ni kile kifaa kinaokaa juu ya mtungi, kile ni cha kudhibiti ile gesi, unazima na kuwasha pale, kwamba unawasha ili gesi iweze kufika kwenye jiko na unazima ili isipande. Kwa hiyo yani ukiona uvujaji unaendelea, tunashauri uitoe ile moja kwa moja, na ukihisi bado uvujaji upo, ule mtungi upeleke nje, upeleke nje. Na pia kwamba ule mtungi ukishafika pale nje, tunashauri umpigie simu yule alokuletea mtungi ili aje kuondoa. Zaidi tunasema kwamba uhifadhi wa mtungi ndo unasaidia kwenye haya mazingira, kwa sababu kama ukihifadhi mtungi sehemu iliyokuwa hewa inapita, hata uvujaji ukijitokeza inakuwa hamna madhara yatakao tokea, kwa sababu ile gesi inatoka. Kwa hiyo utazima tu pale jiko, utatoa regulator ile, utapeleka mtungi nje. Lakini kama ikitokea labda chanzo cha moto na moto wa gesi ukijitokeza, tunawashauri wananchi kwamba wajue tofauti za moto. Ndio maana si kawaida tukienda kutoa elimu tunaenda na nashirikiana na wenzetu wa jeshi la zimamoto, ili wawe pale na sisi kuwapa watu elimu juu ya ya aina za moto na jinsi gani za kuzima. Aina za moto ziko nne na gesi ya kupikia ni aina moja ya moto na uzimaji wake tofauti na uzimaji wa moto wa kawaida. Kwa hiyo usichukue maji ukajaribu kuzima moto wa gesi. Moto wa gesi unazimwa kwa njia za kitaalamu, wanatumia fire extinguisher au fire blanket, lakini kwa mazingira ya kawaida unatumia mchanga.
Changa.
Ndio maana tunashauri kwenye jiko lako pembeni pale uwe hata na mtungi wa mchanga. Kuna watu wengine utakuta wana mitungi ya maua kama urembo, lakini zaidi ile pia ni kwa ajili ya kusaidia ikitokea athari yoyote.
Athari, yes.
Unachukua tu mchanga unaweka kwenye ule moto wa gesi, unazima moja kwa moja. Lakini wasitumie maji kwa kuzimia moto wa gesi.
Wakati tunaangalia mambo ya kuzingatia, kuna vitu vingi ambavyo tumevitaja pale kuhusiana na ule mtungi wakati wa kwenda kununua. Hakikisha kwamba tarehe inakuwepo isizidi miaka 10 ile, lakini pia nembo na baadhi ya mambo. Sasa nimekwenda hivi vitu vimekosekana katika mtungi. Nini ambacho natakiwa nikifanye mimi mwananchi wa kawaida ambaye nakwenda kununua ule mtungi kwa ajili ya matumizi?
Asante sana. Mwananchi anapaswa atupigie simu ZURA moja kwa moja. Na sisi tuna namba yetu ya bure, na kawaida tuna stika zetu tunabandika kwenye maduka haya ya gesi, kwenye vituo vya mafuta, inaonesha pale contact zetu. Namba yetu ya bure sisi ni 0774 87 12 12. Hii ni namba unapiga, ni bure moja kwa moja unatupata na unaleta lalamiko lako, kwa sababu tunasema kwa nini utupige sisi moja kwa moja na usiende kwa yule muuza gesi kwanza ukamweleza, kwa sababu tunasema hizi ni kampuni binafsi. Hata tukichukulia pia petrol station za mafuta hizi, leo kwa mfano umepata tatizo na gari yako, unasema itakuwa yale mafuta niloweka sheli fulani na risiti unayo, bora utupigie sisi moja kwa moja, kwa sababu ukisema uende kwa ile kampuni useme kwamba mimi imetokea tatizo fulani, utawapa wale muda wa kulificha lile kosa lao kabla sisi hatujafika. Kwa hiyo tunashauri watupigie sisi moja kwa moja, watueleze tumeona kosa hili hili hili. Sisi tutapeleka ma inspectors moja kwa moja kwenye eneo la tukio na kukagua kama ni mitungi yao ya gesi au kama ni yao mafuta ya petroli ya hicho kituo cha mafuta.
Na mara nyingi malalamiko ambayo mnayapokea ni ya aina gani kwa matumizi haya ya gesi ya kupikia?
Kwa matumizi ya gesi, malalamiko kubwa ni juu ya elimu ya hii sekta, kwa sababu wananchi wakienda kwenye wauzaji rejareja, na zaidi malalamiko ni kwa upande wa wauzaji rejareja. Wakienda kwenye uuzaji rejareja kuna kununua mitungi ya gesi, wanategemea yule anayemuuzia ni mtaalamu anayeelewa hii bidhaa anauza. Kwa hiyo anaenda pale anategemea yeye pia ataelimishwa kwamba haya matumizi, uhifadhi wake ni huu, usafirishaji wake ni huu, ukifika ufanye hivi. Lakini anafika pale anamuona ni kijana tu anahusiana na mwenye duka, kaekwa tu pale kuuza mtungi wa gesi, yeye mwenyewe pia hana uelewa. Na kwa sasa hichi ndio kigezo kimoja tuliokiweka, kigezo muhimu kwenye huu mwongozo wa uuzaji rejareja, kwamba lazima wale wauzaji wawe na certificate inaonesha wamepata elimu juu ya matumizi ya gesi na uelewa wanao, ili mwananchi akija waweze kumfahamisha. Kwa hiyo zaidi malalamiko ni kwa upande wa sekta rejareja juu ya uelewa wa hii sekta, na pia juu ya hivi vigezo wananchi wanaovisikia juu ya kanuni za ZURA. Kama kwa mfano mizani hizi, wananchi wakienda wanaomba wapimiwe, lakini wengi hawapimiwi kilo za kwenye mitungi Na unajua mwananchi akishapewa mtungi wa gesi akifika kwake kashazoea, labda mara ya kwanza alitumia mtungi ilichukua miezi 3, jiuliza mbona mara hii imechukua miezi 2.
Mitungi yao.
Kwa hiyo yeye mahesabu yake pale atasema itakuwa huu mtungi haujajazwa kama ulivyojazwa mara mwisho.
Haujajazwa.
Au inawezekana yeye mwenyewe matumizi yalikuwa zaidi, lakini hicho kitu hawezi kukifikiria. Kwa hiyo ni vizuri wewe kama muuzaji umthibitishie yule kwamba kilo ndo hizi hizi. Kwa maana tunasema lazima uwe na mizani kwenye duka lako, au hata ukimsafirishia ule mtungi uende na mizani umthibitishie kilo zake, ili kama mtu anayepokea huduma aridhike na ile huduma.
Matarajio ya ZURA sasa katika matumizi sahihi ya gesi ni yapi hapo baadaye?
Sisi matarajio yetu kwamba usimamizi wa hii sekta utaimarika na hii huduma kiujumla itaimarika kiubora zaidi.
Kwa sababu ukishatoka huu mwongozo wa usimamizi wa hii sekta kwa upande wa rejareja, tunaamini itasaidia sana hii huduma kwa kuwafikia wananchi kwa ubora zaidi na kwa uhakika, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo itapunguza idadi ya wauzaji, kwa sababu tumeweka vigezo maalum sasa ya vigezo maalum vya kuuza kwa upande wa rejareja. Kwa sasa hautaona tena kushatoka huu mwongozo kwenda kwenye duka wanauza mchele ukaona gesi pia pale pale, ukaenda saluni tu ukaona mtu anauza mtungi wa gesi. Kwa sasa hivi leseni zitatofautiana za biashara, biashara hii na biashara hii zitatofautiana, kwa sababu sasa hivi tayari tushakaa chini na wadau wote wanaohusiana na hizi sekta kujadiliana hili swala. Tumeona changamoto ziko wapi, na kwenda mbele tunaamini kwamba tutaboresha hii sekta ya gesi kiujumla. Wananchi watapata huduma iliyokuwa bora na pia huduma iliyokuwa ya uhakika na kwa bei nafuu.
Kuna ambao wanatuangalia kwa sasa.
Ndio.
Hebu tuwape umuhimu wa matumizi ya gesi sahihi, hii gesi ya kupikia ambayo tunaizungumzia. Kuna umuhimu gani ili na wao wajue kwamba kumbe kufanya hiki tunaweza tukafaidika na kitu gani na kitu gani na kitu gani?
Ndio, umuhimu wa matumizi ya hii gesi ya kupikia, umuhimu ni matunzo ya mazingira yetu, kwamba tunaamini kwa kutumia hii gesi ya kupikia tunapunguza matumizi ya kuni na mkaa na tunalinda mazingira yetu kiujumla, mazingira ya nchi na mazingira ya dunia kiujumla. Ndio maana tunashajihisha matumizi ya hii gesi. Dunia nzima kwa sasa inashajihisha matumizi ya gesi na kasi inakuwa kwa asilimia kubwa, lakini kwa Zanzibar bado watu matumizi ile kasi sio kama wenzetu. Sema tunaendeleza kushajihisha, na pia kiuchumi kwa mwananchi faida ataiona, kwa sababu tofauti ya huduma ya mkaa na kuni kwa gesi, tofauti ya kifedha ni kubwa, lakini bado yale mazoea hayapo. Lakini tunaamini muda ukienda, tukiendelea kushajihisha wananchi wataona faida ya matumizi ya gesi ukikompea na kuni na mkaa.
Kuna baadhi ya malalamiko kwa wananchi, wakati mwingine wanakuwa wanazungumza kwamba kuna kampuni fulani za gesi zinakuwa labda gesi yao inakuwa inaripuka mara kwa mara. Sasa katika kuwathibitishia na kuhakikishia kwamba gesi zile zinakaguliwa na ZBS, mwananchi anapofika dukani ana uwezo wa kuomba ile certificate kwamba hii bidhaa imekaguliwa na ZBS, ama hana usahihi huo wa kufanya hilo?
Anaweza kufika dukani akaomba uthibitisho kwamba hii bidhaa naonunua mimi imethibitishwa ubora wake na mamlaka husika zote, na akaonyesha uthibitisho, kwa sababu lengo ni mwananchi aridhike na ile huduma anayoipata.
Sawa. Ushauri wako kwa wananchi ambao bado uelewa wao ni mdogo ama wamekuwa na dhana tofauti katika matumizi ya gesi hii ya kupikia, ili kuona kwamba na wao wanakuwa na imani juu ya gesi hii ambayo tunaizungumzia hapa ni upi?
Kikubwa ni nieleze wananchi kuwa serikali imeona kwamba iunde chombo maalum cha kusimamia huduma ya maji, umeme, mafuta na gesi. Gesi hapo tunaongelea hii gesi ya kupikia. Kwa hiyo hichi chombo kimeundwa ili awepo msimamizi na hii huduma ipatikane kwa ubora, kwa kiwango kinachotakiwa na kwa uhakika. Kwa hiyo wananchi waamini kwamba hichi chombo cha mamlaka ya ZURA kimeundwa kwa ajili ya kuhakikisha huduma wanaipata huduma iliyokuwa ya uhakika na bora. Kwa hiyo wategemee kwamba usimamizi wetu utaendelea kwenye hii sekta, na lengo kuu ndo hilo, kupata huduma bora, na tunaamini watapata huduma bora pasapo ZURA ikiendelea na usimamizi wake wa hii huduma ya maji na nishati.
Naam, asante sana mtazamaji. Ni afisa uhusiano huyo kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, maarufu ZURA, ni Bwana Hassan Juma Amur ambaye nimezungumza naye, na zaidi tumeangazia katika matumizi sahihi ya gesi ya kupikia, ambapo imeonekana kuna changamoto ya elimu kwa baadhi ya maeneo kwa kutofata Yale matumizi sahihi juu ya gesi ya kupikia, lakini pia katika upande wa usambazaji. Tumepata fursa ya kufahamu masuala mengi kabisa ya namna ya kuzingatia wakati unapokwenda kununua ule mtungi wako ama ile gesi yako ya kupikia, lakini pia namna gani unatakiwa uhifadhi mtungi wako ili isiweze kuleta athari, na inapotokezea athari ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanya. Matumaini yangu elimu hii imekufika na utafanyia kazi katika haya ambayo tumepatiwa hapa, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha katika kipindi chetu hichi cha Kumepambazuka. Nimekamilisha na mgeni kwa siku ya leo kwa kukupa wewe fursa ya elimu kubwa. Mimi ni Hilal Omar, ni kutakie tu mtazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Zanzibar Cable Television.